Rasmi, karibuni sana na wageni waalikwa, karibuni katika maonyesho ya kitaaluma chuo cha Kilacha, chuo cha kilimo na mifugo Kilacha. Sisi mbele yenu ni jopo la wataalamu tunasoma Kilacha, tuko hapa kwa ajili ya kuonyesha jinsi ya kubaini
Twende kwa huyo mbuzi sasa. Haya, nataka kuonyesha nini?
na ukaguzi wa kubaini ugonjwa kwa mnyama.
Aha.
Katika kubaini na kutambua ugonjwa kwa mnyama kuna hatua zifuatazo za kufuata. Hatua ya kwanza, nikiwa kama mtaalamu wa mifugo, kitu cha kwanza nikifika kwa mnyama nitachukua taarifa za kwanza au tunasema taarifa za awali. Nikifika nitamuuliza mhudumiaji wa wanyama vitu kadhaa. Mfano, nitamuuliza jina la mbuzi anaitwaje. Mfano mbuzi wetu anaitwa Selina. Nitachukua umri wake, pia nitachukua jinsia, nitachukua jina la mmiliki. Hizo ni hatua za awali. Katika hatua zinazofuata nitachukua historia ya mnyama. Katika historia ya mnyama kuna vipengele viwili. Kipengele cha kwanza nitachukua taarifa kabla ya ugonjwa, pili nitachukua taarifa baada ya ugonjwa. Katika taarifa kabla ya ugonjwa nitaangalia alikuwa anakula chakula uwiano wa kiasi gani, ili iweze kunisaidia katika kuchukua taarifa baada ya ugonjwa, nijue shida yake ilitokana na nini, huenda ikawa ni lishe duni. Katika kipengele cha pili huko nitakuwa nimemaliza. Katika kipengele cha tatu nitaangalia mazingira kwa ujumla, mazingira yanayomzunguka, sehemu anayopumzika, sehemu anayokula. Je, ni aina gani ya banda ambalo anaishi mnyama huyu? Mfano, kuna aina ya banda ambalo mnyama anakaa ndani bila kutoka nje. Kuna aina nyingine wanatoka na kurudi jioni. Hiyo itasaidia, kwa mfano mazingira yanayomzunguka huenda akawa amekula mimea yenye sumu. Hiyo itanisaidia katika kufanya utafiti wangu ni shida gani ambayo imemkumba mnyama huyu. Katika hatua ya nne nitaangalia, nitafanya ukaguzi kwa mnyama nikiwa mbali. Mfano, nitaangalia jinsi alivyosimama, miguu yote inatakiwa imebeba uzito sawa, nijue je, ana shida katika miguu au kwenye mwili kwa nje. Hatua ya pili nitaangalia ukaguzi kwa karibu. Katika ukaguzi kwa karibu nitaangalia mfumo wa ngozi. Kwa njia hii itanisaidia kujua huenda akawa na ukurutu, chawa na wadudu kadhalika wanaomshambulia mnyama kwa nje, kitaalamu tunaita integumentary system. Pia nitakagua katika mdomo, nitaangalia huku sehemu ya haja kubwa. Hii pia itanisaidia kujua huenda akawa anaharisha. Upande wa ukaguzi nitakuwa nimemaliza. Nitakaribisha wataalamu wenzangu katika kuchukua sampuli kwa ajili ya maabara ili tujue tatizo linalomsumbua mbuzi huyu ni kitu gani. Katika kuchukua vipimo kwa ajili ya maabara, kwanza tutaanza na kuchukua joto la mwili wa mbuzi huyu. Mfano, joto la kawaida la mbuzi linatakiwa iwe 38.5 mpaka 39.5. Ikizidi hapo na ikipungua hapo, basi mnyama wetu ana shida. Hiyo itasaidia katika kubaini ugonjwa au tatizo linalomsumbua mnyama huyu. Kama mnavyoona.
Kwa hiyo hapo joto kapata ngapi?
38.7.
Kwa hiyo mbuzi wetu katika swala la joto yuko kawaida, itabidi tuchukue vipimo zaidi kwa ajili ya maabara. Karibu hapa tutachukua sampuli za damu pamoja na kinyesi kwa ajili ya laboratory. Kama mnavyoona mtaalamu anachukua kinyesi katika sehemu ya haja kubwa. Karibuni jamani, muone mtaalamu.
Wakati akiendelea kuchukua Wengi huwa wanapatikana kwenye damu. Pia aina mbalimbali za minyoo wanaweza kupatikana kwenye damu, sampo zao tunaweza kuziona kwenye damu wakati tukiangalia kwenye maabara.
Haya, tumeelewa, twendeni. Tunaenda wapi?
Kuna maji ya kawaida ambayo yanatumia yanayotoka kwenye bomba, na hii ni ya kupimia kuangalia gramu.
Sawa. Na damu wanapima hapa. Kwa hiyo ukisha test damu unaweza ukajua magonjwa kwa kutumia nini? Unatumia hii. Okay. Haya, tumeelewa. Twendeni tukaongee kidogo tu tutawanyike.
Bado station moja ya lishe.
Ambayo ni ipi? Ya lishe.
Mambo ya.